Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Akson amesema kila Mtanzania kwa nafasi yake ana wajibu wa kuhakikisha anaboresha kiwango cha elimu nchini kwa kujenga utamaduni wa kuwanunulia watoto vitabu vya kujisomea ili kuwaongezea maarifa.
Akiwa katika shule ya msingi Bulyaga iliyopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, katika zoezi la ugawaji vitabu vya ziada, kiada na rejea kwa shule za awali, msingi, sekondari na vyuo mbalimbali, Dr. Tulia amesema yeye akiwa sehemu ya viongozi, jukumu lake kubwa ni kuhakikisha watoto wanaelimika kwa viwango vya ufaulu.
Hakuna maarifa utayapata bila kusoma vitabu. Sasa vitabu vile vilivyogawiwa leo ni kwa ajili ya lengo hilo hasa, watu wapate nafasi ya kuweza kusoma vitabu viwepo. Haviwezi kutosheleza sawa, lakini lazima tuanze mahali. Wakati mwingine Mungu akitujalia tutapata fursa ya kuongeza, basi vitakuwepo vingi, kila mwanafunzi atapata fursa ya kupata vitabu vinavyotuongezea maarifa.
Kwa upande wake, balozi wa China hapa nchini Dr. Lu Yunqiu amesema Tanzania itaendelea kupata maendeleo kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na kwamba maendeleo ya taifa yanahitaji jitihada za kila mmoja, wakiwemo wanawake, wanaume, wazee pamoja na wanafunzi.
Bibi Julius, Bibi Julius Tulia anafanya mambo mengi sana katika elimu na afya, michezo, ili kutoa nafasi na kusaidia maendeleo ya maskani yake Mbeya na Rungwe.
Awali, afisa elimu sekondari wilaya ya Rungwe Musa Shaban Ali akisoma taarifa ya wilaya ya Rungwe alisema msaada wa vitabu uliotolewa na naibu spika uko katika makundi matatu ambayo yanafanya jumla ya vitabu 152,607 ambavyo thamani yake ni zaidi ya shilingi milioni 100.
Ugawaji wa vitabu kwa shule za awali, msingi, sekondari na baadhi ya vyuo mbalimbali hapa katika wilaya ya Rungwe ni utaratibu aliojiwekea naibu spika Dr. Tulia Akson katika kuhakikisha kwamba kiwango cha elimu kinaboreshwa. Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Rungwe hapa Tukuyu mjini katika mkoa wa Mbeya, mimi ni Esther Amani Sizelamula wa Channel 10.